Oi mzee, inakuwaje babu?
Safi ndugu yangu.
Kama kaa.
Fresh.
Wakuitwa nani?
Naitwa Selemani.
Naona mzee hai hai nini madude nini. Unafanya issue gani wewe?
Issue ndio hiyo unaiona ndio yenyewe mjini.
Nini issue gani?
Issue hii na nafanya kazi ya kusafisha mji na kuokota makopo.
Wacha.
Yeah.
Unalipa TRA lakini wewe?
Hamna, siwezi kuwalipa sababu sisi nasafisha mji na ndio maana hata kule kiwandani nao hawalipi kodi.
Sawa, kuachana na hiyo kazi ambayo unafanya, unapenda mziki lakini?
Yeah, sana.
Unamjua MBOSSO?
MBOSSO nampata.
Nani?
MBOSSO yuko pale WCB, alikuwaga kule kwa wale kule ya Moto Bendi, sasa yuko pale.
Ah, kweli mwanangu unamjua MBOSSO. Unaweza kunipa ngoma yake hata moja?
Ngoma yake hata moja ile pilipili sijui imefanyaje, sijui kuna ngoma moja hivi ilitoka hapa katika ndio ile ambayo baada ya kutoka kule siku ile mpaka akaenda pale Kilimanjaro nadhani siku ile na kina Rayvanny pale. Ile melodi yake imenitoka kidogo.
Basi nisikuhangaishe sana mwanangu. Bwana wewe, juzi hapa kuna alipiga show huko Mtwara, MBOSSO pamoja na Lava Lava. Wote wanatoka WCB, si ndio? Lakini kuna video ambayo iliyovujishwa kwenye Instagram au unamaanisha mitandao ya kijamii, MBOSSO akionekana anacheza na shabiki wake, lakini the way anavyocheza ni sio sawa mpaka kupelekea BASATA. Unajua BASATA kwanza? Ni nini BASATA?
BARAZA LA SANAA TANZANIA.
Ah, mwanangu yuko vizuri huyo mshikaji.
Sasa kwa maoni yangu mimi naona ni sheria pale pale BASATA wanakuwa na sheria zao ambazo hata msanii kama msanii anatakiwa anazifuata. Kwa hiyo kama anakuwa anaona kama kakosea ni wao kutokana na sheria zao jinsi walivyoziwekea. Lakini kwa mimi naona sio ni tatizo sana, sababu kama shabiki tayari mzuka ushampanda, anaweza kucheza na msanii wake vizuri tu.
Kwa hiyo BASATA wamekosea.
Sasa fahamu sheria zao zipo vipi.
Kwa mfano kwa BASATA ungefanyaje?
Ningekaa tu chini na kukale kama bwana yule bwana MBOSSO, bwana, hapa sisi hizi sanaa zetu tunazozifanya zina taratibu na sheria zake bwana, umekiuka. Kama umekiuka hapa labda kuna kifungu hiki na hiki, ndio maana tutakuweka chini hapa kukuelekeza bwana, hapa umekiuka sheria hii.
Kwa hiyo BASATA wamepata kinoma noma.
Sasa bado sijajua sheria yao ni sheria yao, sababu sijakaa na vitabu vyao kuona sheria zao zinawabana vipi. Umeona, sababu wao wenyewe wasanii wanavyoanza kufanya kazi zao wanajua sheria zipo vipi.
Okay. Umesema kuitwa nani mwanangu?
Ndio Selemani.
Selemani. Unafanya shughuli gani?
Ndio hii inasafisha
Jina maarufu la kwako wewe au ndio ile Selemani?
Bob Sele.
Bob Sele. Okay, hayo yalikuwa maneno ya Bob Sele kutokana na issue ya MBOSSO ambayo inaendelea huko mitandaoni mpaka kuitoa huko BASATA, au sio? Ni mimi tu Jeff Jerry kutoka Kaskazinimix, still we get busy mwanangu.